Uhali gani mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa eneo la Upanga, mtaa wa Lugalo jijini Dar es Salaam wako hatarini kupata magonjwa ya mlipuko kufuatia chemba ya maji machafu kuvuja na kusambaa maeneo ya barabarani, hali inayotishia usalama wa afya za wakazi hao na watumiaji wa barabara hiyo. Wakiongea na Kurasa, wakazi wa eneo hilo wamesema kuwa chemba hiyo inavuja kwa muda mrefu sasa, lakini hakuna juhudi zozote zinazochukuliwa na uongozi wa serikali ya mtaa wala mamlaka husika kutatua kero hiyo, hali inayosababisha usumbufu mkubwa kwa wakazi wa eneo hilo.
Kwa kweli hii kero ni kubwa kwa sababu kama sisi ni wananchi ambao tuko maeneo haya tunakuja hapo kwenye ubalozi wa Italy. Sasa haya maji yanatiririka hapa machafu na yanaonekana ya kijani na yanaonekana ni maji ya chooni kabisa. Kwa hiyo kunaonekana ni tatizo kubwa kwa sababu huu ni uchafu ambao uchafu unatakiwa uzuiwe, lakini usiachwe tena uendelee kuenea mpaka kule.
Kitu cha hatari hichi ni kitu cha hatari, si yani kinahitaji kushughulikiwa mapema kwa sababu kiafya si mzuri. Kwa hiyo watendaji wapite kwa maeneo hayo wafanye kazi kwa wakati ili kuondoa hii kero. Hii ikiendelea sasa pale ndio itaanza kutengeneza vitu mbalimbali, yani madhara.
Tuendelee na Kurasa. Jumuiya ya nchi za Ulaya na ubalozi wa Ufaransa wameandaa maonesho maalum ya sanaa zinazofanywa na wanawake, ikiwa ni katika kusherehekea siku ya wanawake nchini Tanzania, maonesho ambayo yatawakutanisha wanasanaa kutoka nchini na wale wa nje ya mipaka ya Tanzania. Akiongea na Kurasa, mkurugenzi wa Alliance Francaise wa Dar es Salaam Frederick Tibat amesema kuwa maonesho hayo yatawakutanisha wanawake ili wabadilishane uzoefu na kubadilishana changamoto wanazokutana nazo, huku wanawake watakaoshiriki wakionekana kuifurahia fursa hiyo, kwani itawafanya watambulike kimataifa.
Mimi nimevutiwa na maonyesho haya yaliyoandaliwa na Alliance Francaise kwa kuweza kutukutanisha wanawake katika mazingira mafundi tofauti tofauti, kutukutanisha kwa kubadilishana mawazo au kazi.
Mfano kama kazi ambazo na exhibit sasa hivi, kuna pisi tatu za sanamu ambazo kati ya hizo mbili zinaonyesha athari ya wanawake wanaotumia madawa kujikrimu ngozi zao, kwamba hii moja kwa moja kwa wanawake wenzangu wanaweza wakapata funzo.
We are organizing this exhibition for the International Women's Day, which is a big event for us because it's also sort of opening for the Francophonie period, because we are all mobilized on this month for different events here in Dar es Salaam and in Tanzania.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Sheria ya makosa ya mtandao imetajwa kuwa ni moja ya sheria zinazopingana na kifungu cha katiba namba 16 na 18, kwani zinazuia haki ya mtu kujieleza na kutoa taarifa na kulipa nguvu jeshi la polisi kuingilia kati taarifa za siri zinazotolewa na watoa taarifa kwa vyombo mbalimbali vya habari. Akiongea na Kurasa mara baada ya kutoka kufungua kesi ya kupinga matumizi ya sheria hiyo, wakili Shukuru Mkwafu amesema kuwa vyombo vya habari vinatakiwa kumlinda mtoa taarifa na kulinda taarifa za siri za watoa taarifa, hivyo jeshi la polisi kuingilia uhuru huo ni kwenda kinyume na sheria hizo.
Vifungu vya katiba na sheria ya mtandao namba 14 mwaka 2015, ambavyo baadhi ya vifungu vya sheria ya mtandao tunaona vinakiuka masharti ambayo yamewekwa na katiba, hasa hasa vinaingilia au vinavunja haki ya faragha ambayo wateja wetu wanayo kwa mujibu wa katiba. Lakini vile vile vifungu hivyo vya sheria ya mtandao vinanyima au vinazuia haki ya uhuru wa kujieleza. Kwa hiyo tumeona hakuna namna kama vifungu hivi vya sheria ya mtandao namba 14 mwaka 2015 vipo vinaenda kinyume au vinakinzana na masharti ya katiba. Tumeona njia pekee ni kufungua shauri la kikatiba kupinga vifungu hivyo na kuiomba mahakama ibatilishe na itamke kwamba vifungu hivyo ni batili kwa kuwa vinaenda kinyume na ibara ya 16 na 18 ya katiba.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kutumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv.
Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na